Then the other thing pia sherehe zao hauruhusiwi kurekod. Kwa hiyo ndio maana watu wengi pia kwenye mtandao like wanataka wamuone bibi harusi, wanataka wawaone. Culture zao za Kiarabu hawataki yani mwanamke anatakiwa aonekane kwa mume wake tu, na ndio maana pia wanaume wakiwa wanaingia ukumbini lazima wajitande. Kwa hiyo kwenye sherehe zao ukija, lazima utapewa mtandio. Kwa hiyo utakuta mitandio kwenye meza. Kwa hiyo ikifika muda mimi natangaza kwamba labda bwana harusi anaingia, kwa hiyo naomba tujitande. Kwa hiyo watu mnajitanda, then wanaume wanakuwa wanaingia. Wakimaliza pale wanaume wanatoka, tunaendelea tunajiachia. Na ni enjoyment kabisa, yani wana enjoy kabisa full. Na ni warembo
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanajiuliza mbona bibi harusi ambaye ni Fatma Zahra hatujamuona, it means kwamba ni culture yao, hatakiwi kuonekana.
kabisa. Na bibi harusi mwenyewe hata akiwa amekaa pale juu. Kwa mfano kama jana kulikuwa kuna vipepeo fulani hivyo walikuwa wametupatia vya round. Bibi harusi alikuwa amekaa kwa sababu si anajua, kwa mfano jana alikuja Zuchu. Wakati Zuchu ana perform, alikuwa ana perform on stage. Na bibi harusi alikuwa anajua kwamba pale on stage wale watu wale wageni walikuwa si wanaangalia on stage wanamrekodi Zuchu. Kwa alikuwa anajua kwamba hapa anaweza akarekodiwa. Kwa alikuwa ameshika kile kipepeo amejiwekea hivi kwenye sura yake ili asiweze kurekodiwa. Kwa sababu yani ile ni culture yao. Yani ni culture kabisa. Hata wakati kwa mfano venue reveal, bibi harusi anakuja kwenye venue mapema tu, mimi nakuta tayari niko pale. Hamna mwanaume anatakiwa awepo ukumbini. Kwa hiyo wanaume wote wapambaji wote wale wanatoka. Ndio bibi harusi anakuja anakuwa amefunikwa kabisa. Anaingizwa akiwa amefunikwa kabisa. Wanaume hamna, tunafunga milango. Alafu ndo anafunuliwa, ndio wanachukua picha zao pale. Kisha maliza kuchukua picha, ndo anafunikwa tena, anafunikwa kabisa, alafu ndo anaondoka. Alafu akija tena ukumbini ndo anakuja, lakini kunakuwa hamna wanaume. Yes, kwa hiyo anakuja anaingia kama kawaida.